Hello, habari. Naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kufuatilia mwenendo wa tangazo lako. Inawezekana umekusha post kwenye akaunti yako, lakini hujui tangazo lako linakwenda vipi. Unaupati ujumbe, huwezi kujua tangazo liko katika hatua ipi. Kwa hiyo ndio tunaita lazima uangalie performance ya akaunti yako. Kama wewe ni mgeni, basi subscribe, bofya kengele na like, ili tutakapotoa video kama hizi uweze kupata notification, upate ujumbe kwenye simu yako. Hauhitaji kuchungulia kwenye channel kila siku kuangalia tumeweka video gani. Ukibofya subscribe utapata ujumbe kupitia kwenye simu yako kukuambia kwamba tumeingiza video mpya. Lakini pia inatusaidia akaunti yetu kuweza kukua, kuwafikia watu wengi zaidi, na inatupa moyo zaidi kuendelea kutoa mafunzo haya. Kama utafaidika na mafunzo haya, basi bofya subscribe. Ukishaingia katika page yako ya inayokuwezesha kurusha matangazo, utaona matangazo yako uliyoyaposti yote yataonekana pale kama unavyoona. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kwenye kitufe juu ya simu yako, utaona kiko kama honi hapa, kama speaker, ni ad manager. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye ad manager, uta click ad manager, matangazo ambayo utakuwa umeyaposti yataonekana kwenye page hiyo. Lakini pia kama utayaona mengine, unaweza ukaclick all ads. Utakuja uta click all ads kwenye simu yako, itakuwa kwa chini pale. Ukiclick matangazo yote yataonekana kwenye page yako. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuangalia, je, tangazo lako liko hewani, linaonekana? Kwa hiyo kama utaona tangazo lako limeandikwa in review, hii ni maana yake tangazo lako bado linaendelea kuthibitishwa na halijathibitishwa bado. Kwa hiyo utaendelea kusubiri. Kwa hiyo utaona hakuna chochote kinachoendelea hapa katika tangazo hili. Ukiona tangazo lako limeandikwa active, hii inamaanisha kwamba tangazo lako liko hewani na tayari watu wanaliona tangazo lako. Hapa imeandikwa reach, maana yake ni kwamba watu 410 wameshaliona ile tangazo, na katika hawa watu 410 watu 11 wameweza kutuma ujumbe kwenye hilo tangazo. Na hapa utaona ni kiasi gani cha fedha ambacho umetumia. Utaona ni 0.71 dola imeshatumika kwenye hili tangazo. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi utakuja hapa kwenye view results ili kuangalia zaidi tangazo lako limepata performance gani, linaendeleaje. Kama utaona tangazo lako linaendelea, watu wanaliona lakini ujumbe upati, basi unatakiwa ulisimamishe, uchukue hatua kuweka tangazo lingine. Kwa hiyo utaona hapa hii ni view results ambayo ni page ambayo inakuonyesha kwa kina zaidi jinsi tangazo lako linavyoendelea. Performance unaiona hapa imeshatumia dola 0.71 kwa siku moja. Message ambazo imeshatumiwa kwa tangazo lako ni message 11, na idadi ya watu walioliona tangazo lako reach ni watu 412. Kila message utakayotumiwa ina cost 0.06. Utaona jinsi gani matangazo yako yana cost. Then post engagement, yani idadi ya watu ambao wamejishughulisha na hilo tangazo ni 24. Hawa kuna wale ambao wametumia message, kuna walio like na kuna walio comment, ni 24. Kwa hiyo utaona kwamba tangazo lako wameona watu 412, lakini watu wa 24 tu ndio wamejishughulisha na hilo tangazo. Kwa hiyo utafanya tathmini kuona, je, tangazo langu kama wameona watu 400, 24 ndio wamejishughulisha, je, lina mvuto? Linawafikia watu wengi? Tangazo ambao unakuta wanaona watu 200 alafu watu 24 wanajishughulisha, hiyo inakuwa tangazo ni zuri, tangazo lina mvuto zaidi.
Au umetangaza katika soko ambalo sio sahihi. Kwa hiyo hii ndio tathmini ambayo unaweza ukafanya kuweza kujua tangazo lako linaendelea. Link clicks utaona walio click ni 23, message conversation utaona waliotumia ujumbe 11, walio react ama akatuma like au nini ni mtu mmoja. Kwa hiyo hii ndio performance ya tangazo lako, na hapa inaonyesha details kwamba liko active, lengo la tangazo ni get more message. Kwa hiyo haya ni malengo ambayo ulikuwa umeyaweka katika kuna boost tangazo. Kama umefaidika na video hii basi comment nimefaidika, lakini kama hujasubscribe basi subscribe, bofya kengele ili next time kutuma video kama hizi uweze kupata ujumbe wa kufahamisha kwamba tumeingiza video mpya, na unasaidia pia akaunti yetu kuweza kukua. Basi bofya kengele, tukutane katika video ijayo.